Mwambie karibu kwenye neno. Na dakika chache za kuzungumza na wewe jioni ya leo. Na tunataka tujifunze habari za kufuta alama za adui. Sema kufuta alama za adui. Kufuta alama za adui. Mtu mmoja natamani aseme kwa sauti kubwa, kufuta alama za adui. Tunaanza kwenda. Alama ni kitu gani? Alama ni kitu kinachowakilisha jambo husika au kazi husika katika maeneo husika. Maana nyingine ya alama ni kitu kinachotoa uhalali wa kitu katika eneo fulani au kwa mtu husika. Hiyo ni maana ya pili ya alama, ni kwamba ni kitu kinachotoa uhalali. Kitu kinapowekwa hicho kitu kinatoa uhalali, iwe ni kwenye eneo, iwe ni kwa mtu, iwe ni kwenye kazi, iwe ni kwenye jambo lolote ambalo mtu atalifanya au litafanywa na mtu fulani au na kikundi fulani cha watu. Kunapokuwa na alama, alama hiyo inaonyesha uhalali wa hao watu, kwamba hao watu ni halali katika eneo hili. I say, hebu mkae vizuri kwenye vyombo, sitaki katikati tena. Bwana Yesu asifiwe. Lakini maana ya tatu, maana nyingine ya tatu ya neno alama, alama ni utambulisho. Niongezee tafadhali maiki. Alama ni utambulisho. Alama inapo mahali fulani inatambulisha kitu fulani ambacho kilikusudiwa kwa ajili ya alama hiyo. Alama inapowekwa aidha ni kwa mtu, inatambulisha jambo husika ambalo liliwekwa kwa ajili yake. Alama inapowekwa kwenye ardhi inaonyesha utambulisho wa mwisho wa mpaka wa hilo eneo. Ndio maana utakapoenda kununua kiwanja, utakaponunua kile kiwanja, watakuwekea beacon. Beacon ni alama, alama ambayo itaonyesha ya kwamba eneo lako au kiwanja chako kinaishia mahali hapa, na mtu mwingine hawezi akaja akapita mahali ambapo alama iliwekwa. Kwa nini? Kwa sababu si halali yake, kwa sababu alama ile haimtambulishi yeye kuwepo katika eneo lile. Alama inapowekwa mahali pale kwa ajili yako, maana yake inakutambulisha wewe ya kwamba wewe ni halali eneo lile. Bwana Yesu asifiwe. Alama ni utambulisho. Alama hii inapowekwa, tunaona wafugaji wa ng'ombe huwa wanaweka chapa kwenye ng'ombe zao. Wanapoweka chapa zile ni alama ambazo zinatambulisha ya kwamba hii ng'ombe ni ya mtu fulani. Hata kama itapotea ikaonekana mkoa mwingine. Na sasa hivi wameboresha sana, wameleta vitu vya tofauti kabisa, yani kwamba ng'ombe ya mtu wa Tabora hata kama ikionekana Dar es Salaam itajulikana kwamba hii imetoka Tabora, mkoa fulani, wilaya fulani na kata fulani. Bwana Yesu asifiwe. Nini? Ile ni alama inatambulisha. Bwana Yesu asifiwe. Alama inapowekwa kwa mtu inaweza ikawa ni alama mbaya au alama nzuri. Mungu anaweza akaweka alama kwa mwanadamu. Atakapoweka alama kwa mwanadamu, yule mtu kila mahali atakapotembea ataonyesha ya kwamba huyu ni mtu wa Mungu. Na ndio maana Biblia inatuambia habari ya Petro. Wakati Yesu anateswa, Petro alikuwa anapita mitaani. Watu walipoanza Tazama, wakamuuliza, mbona wewe unafanana na yule anayeteswa? Mbona unafanana na Yesu Kristo? Petro akaanza kukataa. Nini? Kwa sababu alama aliyokuwa nayo ilikuwa inamuonyesha Yesu Kristo ndani mwake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hivyo hivyo kama Mungu anaweka alama kwa mtu na shetani anaweka alama kwa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wamewekewa alama na adui, kuna watu wamewekewa alama na shetani, na alama hizi zinawatesa hivi leo, kwa sababu adui amepata uhalali wa kufanya kila ambacho anataka kukifanya kwake, kwa sababu anapomtazama anaona alama yake ipo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wamewekewa alama za maagano. Pepo wanapoingia kwake wanapata uhalali, kwa sababu kuna vitu vyake vyao wanaviona ndani mwake, na wanakuwa na uhalali wa kuendelea kukaa kwa mtu. Kwa nini? Kwa sababu wamefuata ile alama. Utambulisho wao unawatambulisha, unawapa uhalali wa kukaa ndani ya yule mtu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nikuonyeshe kitu kimoja mahali hapa ili unielewe. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 15, Biblia inasemaje?
Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 4 mstari wa 15, neno la Mungu linasema, Bwana akamwambia,
Inasema Bwana akamwambia,
kwa
rudia,
sababu
kwa sababu hiyo
yeyote atakayemuua Kaini
yeyote atakayemuua Kaini
atalipizwa kiasi mara saba.
atalipizwa kiasi mara saba.
Bwana akamtia alama Kaini.
Hapo kwenye hiyo bii yake anasemaje?
Bwana akamtia Kaini alama.
Bwana akamtia alama Kaini,
Mtu atakayemuona asije akampiga.
ili kila mtu atakayemuona asije akafanyaje? Akampiga. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona habari za Mungu kwa Kaini. Biblia inasema kwamba Kaini alipomuua mdogo wake Abeli, Biblia inazungumza Mungu alikasirika, na kwa sababu Kaini alifanya jambo baya sana, Biblia inazungumza ya kwamba Mungu akamtia alama, akasema ya kwamba na yeyote atakayemuona huyu mtu asije akamuua, kwa sababu akimuua huyu mtu atalipizwa mara saba. Tunachotaka kukiangalia mahali hapa ni alama. Kaini alitiwa alama ili kila mahali anapopita iweze kumtambulisha ile alama ya kwamba huyu ni mtu fulani. Biblia inazungumza ya kwamba ile alama ilimsaidia kila mahali anapopita, watu wanapomtazama wasiweze kumpiga na kumuua, kwa sababu Mungu alisema kila atakayemuona mtu huyu asiweze kumuua, wengine wasimjue, kwa sababu anabaki pengine. Itolee mfano kwamba mtu ambaye sasa amefanya kosa yuko hapo Tabora. Sasa mtu wa serikali ikasema ya kwamba mtu huyu asije akauawa na mtu yeyote, lakini tunampa adhabu hii, atakapoondoka Tabora hapa akaenda Shinyanga, kama atakuwa hana alama, wa Shinyanga wanaweza wakamuua. Lakini Mungu alilijua hilo ya kwamba anaweza akaondoka mahali hapa akaenda sehemu nyingine, halafu watu wa sehemu nyingine wakaweza kumuua, na mimi sitaki huyu mtu afe. Biblia inasema ya kwamba Mungu akamtia alama Kaini ili kila mkoa atakapopita, kila eneo atakapopita, watu wa eneo ile watakapomtazama waione ile alama ambayo Bwana ameiweka kwake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo alama ni utambulisho ambao unawekwa aidha ni kwa mtu au mahali au katika familia au katika ukoo, ili kuwatambulisha hawa ni wa namna gani. Haleluya. Na shetani anaweka alama kwa watu ili kusudi atakapoanza kufanya kazi asiwepo mtu wa kumuuliza. Atakapomuuliza atamwambia, mimi ni halali kukaa mahali hapa, mimi ni halali, maana huyu ni mtu wangu, nimekabidhiwa. Na Ndio maana unaweza ukakutana na mapepo yakauka, unaamuru yatoke, yakasema sitoki, kwa sababu huyu nimekabidhiwa, ni halali yangu. Maana yake nini? Maana yake kuna alama ambayo amewekewa huyo mtu, na inayapa uhalali hayo maadui, inayapa uhalali hayo mapepo, inayapa uhalali hayo majini ya kuingia na kufanya kazi ndani mwake. Kwa nini? Kwa sababu kuna vitu vyao ndani mwake. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anawekaje alama kwa watu? Shetani anawekaje alama za watu? Tumejifunza habari za madhabahu, tukavunja habari za madhabahu, tukasema kwamba kuna madhabahu za ukoo, kuna madhabahu za shetani zinaweza zikamshikilia mtu, na zitakapomshikilia zina uwezo wa kuongoza maisha yake. Hivyo pengine katika madhabahu hiyo, aidha uliungamanishwa na ndugu yako ambayo hata ameshafariki, pengine ni babu wa baba yako au ni babu wa babu yako, yaani vizazi vya nyuma vilivyokufa vimekuungamanisha kwenye madhabahu zao, na madhabahu hao yanakutesa. Na ndio maana kila anapozaliwa kwenye ukoo wenu anafuatiliwa na hayo madhabahu, anafuatiliwa na hayo maagano, anafuatiliwa na hizo roho. Kwa nini? Kwa sababu kuna alama yao ambayo waliiweka kwamba kila atakayezaliwa katika ukoo wetu lazima awe na kitu hiki. Kila atakayezaliwa na kazi ya maagano na maroho yanafuatilia vizazi hata vizazi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unashangaa, unazaa mtoto anakuwa pengine anaugua ugonjwa fulani, wanaanza kukwambia huu ni ugonjwa ni wa ukoo, maana hata alipozaliwa fulani naye aliugua ugonjwa huu. Unafika wakati fulani wanakwambia sisi kwetu ni wa hivi, huwa hatuponi, huu ni ugonjwa wa kwetu. Sikiliza nikwambie, hayo maagano yanafuatilia, hayo magonjwa yanafuatilia kwa sababu kuna alama ambayo iliwekwa ndani mwako. Alama pengine iliwekwa kichawi, iliwekwa kiganga, iliwekwa kwa njia ya matambiko, iliwekwa kwa njia ya maagano, na hiyo ndio yanapata uhalali ya kufanya kazi ndani mwako, yanapata uhalali ya kukutesa hayo magonjwa. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu chao ambacho kiliwekwa tangu mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengine wameenda kwa waganga na pengine walipelekwa na wazazi wao, yawezekana wakiwa wadogo wakapelekwa kwa waganga, wakafanyiwa mazindiko, wakafanyiwa maagano na wakachanjwa na chale. Sikiliza nikwambie, hizo chale ni alama za shetani ambazo shetani anapata uhalali wa kuingia ndani ya mwili wako na kuachilia kila uharibifu. Anapokuja na tazama, anaona kuna chale. Sikiliza nikwambie, kuna watu wamechanja chale mpaka sehemu ambazo haziwezi hata kusemeka. Sikiliza nikwambie, jioni ya leo tunasimama kwa ajili ya kufuta kila alama iliyowekwa juu yako, iliyowekwa kichawi, iwe ni chale walikuchanja. Sikiliza nikwambie, huyu Mungu wa mbinguni jioni ya leo amesimama kwa ajili ya kufuta kila mabaya aliyoweka, kila maagano aliyoweka, alama zote zinazompa uhalali shetani katika maisha yako ili akutese, jioni ya leo lazima zifutike. Yes, sema amen. Lazima zifutike alama zao zote, lazima zifutike. Mtumishi, hebu nisomee kitabu cha Mambo ya Walawi
Kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 19 ile mstari wake wa 28.
kinasemaje?
Neno la Mungu linasema,
Inasema,
msichanje chale yoyote,
hebu kwanza hapo, walikuwa hawajaelewa. Hebu kaa vizuri uelewe. Hebu usifanyaje?
msichanje chale yoyote
Msichanje chale yoyote
katika nyama ya miili yenu
katika nyama ya mwili yenu
kwa ajili ya wafu,
kwa ajili ya wafu,
wala msiandike alama
wala msiandike alama miili yenu.
miili yenu. Mimi ndimi Bwana.
Mimi ndimi Bwana. Haleluya! Sikiliza nikwambie, Mungu amethibitisha ya kwamba kuna watu waliochanja chale, lakini Mungu anasema msichanje chale. Kwa nini? Mtakapochanja chale mtampa uhalali adui wa kuwatesa.
Mtakapochanja chale, mtaipa miungu kazi ya kufanya kazi juu yenu. Mtakapochanja chale, hayo maagano ya babu yako lazima yaje kwako, lazima yakuongoze, lazima yakutese. Hayo magonjwa ulionayo yawezekana ni kwa sababu ulichanja chale na waganga. Hayo mateso ulionayo ni kwa sababu zipo chale ambazo ni alama za wachawi, alama za waganga waliziweka ili kusudi mapepo yao, miungu yao, majini yao waweze kufanya kazi juu yako, na ndiyo maana unateseka, na ndiyo maana unalia, kwa sababu zipo alama zilizowekwa na zinawapa uhalali wa kufanya kazi juu yako. Jioni ya leo, kila alama iliyowekwa kwa jina la Yesu Kristo lazima ifutike.
Yes.
Kila alama iliyowekwa juu yako, alama inayompa shetani uhalali wa kufanya kazi juu yako, lazima ifutike. Itakapofutika hawezi tena kuwa na makao ndani yako, makao yake yataharibika. Na tunapoenda mwaka 2022 lazima tukatembee kwa ushindi, lazima tuwasifikie baraka zetu, lazima tuwasikie mema yetu, kwa sababu kila kizuizi kilichokuwa kimewekwa kitakuwa kimeondolewa kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Uko tayari kwenda kufuta alama? Nisikie mtu mmoja ambaye yuko tayari kwenda kufuta alama. Nisikie amen kubwa kwa mtu ambaye yuko tayari kwenda kufuta alama. Kama familia yako kuna alama ambayo imewekwa, na alama hiyo inampa adui halali wa kuitesa familia yako. Inawezekana watoto wako, ipo alama ambayo iliwekwa, ndio maana adui anapata uhalali wa kuwatesa watoto wako. Inawezekana biashara yako kuna alama ambayo iliwekwa, na ndio maana adui amepata nafasi ya kuingia katika biashara yako, maana hataki ufanikiwe. Maana babu zako walisema hakuna mtu mmoja atakayefanikiwa katika ukoo wetu. Sikiliza nikwambie, mwana wa Mungu, Mungu amekuja na neno lake, anasema kila silaha iliyowekwa juu yako haitafanikiwa kwa jina la Yesu. Kila alama iliyowekwa juu yako itafutwa na kutawanyishwa kabisa. Kila pando iliyoipanda shetani juu yako litang'olewa jioni ya leo. Nami sasa nataka nikupeleke kwenye maombi katika kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 15 na ule mstari wa 13, Biblia inasemaje?
Yes. Yeah. Neno la Mungu linasema, akajibu akasema,
Inasema, Yesu akajibu akasema,
kila pando lisilo la Baba yangu
kila pando lisilo la Mungu wa mbinguni ndio lazima ling'olewe.
wa mbinguni litang'olewa.
Na mimi nakwambia jioni ya leo, kila pando alilopanda shetani ndani mwako, na hiyo imefanyika kuwa ni alama yake, na hiyo ndiyo imempa uhalali wa kukutesa. Kila pando asilolipanda Baba yetu wa mbinguni, jioni ya leo lazima ling'olewe. Sema ng'oka, sema ng'oka. Kila pando ndani yangu linang'oa.
Nang'oa.
Unajua kuna watu wamekamatwa hawezi hata kusema. Sikilize, msikilize. Unajua shetani hataki utoke mahali ulipo. Nakumbuka neno lako lina nguvu ya kufanya kile ambacho unakitaka, si ndio? Nilikueleza habari ya manuizo. Wachawi wanapofanya uchawi wao wanaambatanisha na maneno. Maana yake maneno lina nguvu kubwa ya kufanya katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Sasa jioni ya leo tunataka tukabadilishe yale ambayo waliyanena. Pengine waliweka alama kwa njia ya maneno, na sisi leo lazima tutamke kwa jina la Yesu Kristo, twende kinyume nao kile walichokitamka kinyume ya Mungu, na sisi leo tunatamka kinyume ya shetani. Waliposema utafanikiwa, sisi tunasema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Waliposema hautavuka mwaka, sisi tunasema kwa jina la Yesu lazima tuvuke. Wamekwambia hautafaulu masomo yako, sisi tunasema kwa jina la Yesu Kristo lazima tufaulu. Wao wamesema hautaolewa, na maagano yao yanasema hautaolewa, na miungu yao inazungumza hautaolewa, maana walizungumza chini ya madhabahu yao, Chini ya madhabahu ya Mungu, kila waliolitamka kwako lazima kwa jina la Yesu Kristo utafanikiwa, lazima ukaolewe, lazima ukaoe, lazima ukavae shera na wewe, lazima ukavae shera na wewe. Watakuona unameremeta, utawaambia haikuwa rahisi, maana mpaka nilisimama kwa ajili ya kufuta alama zao. Haikuwa rahisi, maana mpaka nilisimama kuvunja madhabahu yao. Watasikia unaimba, haikuwa rahisi, maana mpaka niliingia kwenye maombi ya kuvunja. Oh, haikuwa rahisi, maana mpaka nilimlilia Bwana. Haikuwa rahisi, maana walikuwa wamenifunga, na leo nimefanya kazi kubwa na Mungu amefungua vifungo vyote, na ndio maana niko huru. Leo ninameremeta, leo ninacheka, leo nina furaha. Sikiliza Fanyie, akawaambia Yesu, kila pando asiyelipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Na jioni ya leo nakwambia ya kwamba kila kitu alichokiweka kinyume na mapenzi ya Mungu lazima kiondolewe. Kila alichokiweka kinyume na mapenzi ya Mungu kwako lazima kiondolewe. Kila walichokitamka kinyume na mapenzi ya Mungu kwa jina la Yesu Kristo leo hakina uhalali kwako. Mapepo hayana uhalali kwako, miungu haina uhalali kwako, majini hayana uhalali kwako. Kwa jina la Yesu Kristo lazima yang'oke.
Yes.
Ehe, ehe. Leo lazima wakiwe isome namba.
Yes.
Leo lazima wauone moto.
Yes.
Leo lazima wauone moto. Kwani Yeremia ananiambiaje?
Yes.
Yeremia anasemaje kwani? Leo lazima wajue ya kwamba yupo Mungu wa mbinguni. Yeremia 1:10 natuambiaje kwani?
Neno la Mungu linasema, angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa, juu ya falme, ili kung'oa na
Linasemaje? Angalia, umeniweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, falme za wachawi, falme za waganga. Bwana ametuweka juu ya falme zote. Kila falme zilizokuwa zimesema juu yako, Bwana jioni ya leo ametuweka juu ya falme, falme za waganga, falme za wachawi, falme za ushirikina, kila miungu, kila mapepo, ili kufanyaje? Ili kung'oa,
ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza ili kujenga na kupanda Yes.
na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Kila kilichoharibiwa lazima ikajengwe leo tena.
Hallelujah.
Lazima ikajengwe leo tena.
Yes.
Kama unamwamini Mungu, piga kelele nyingi. Sema nawekwa huru. Sema leo nawekwa huru. Leo nawekwa huru.
Nawekwa huru.
Simama mahali ulipo. Sema leo nawekwa huru. Kwa sababu huyu Mungu, kuna watu hawasemi, watu hawasemi Allah asiye watu hawa shetani atawatesa mno mpaka mwaka mpya ataendelea kuwatesa. Kama hausemi maneno haya, wachawi wenyewe walitamka mbele ya madhabahu yao, halafu wewe unakaa kimya. Hebu mtu mmoja mwenye imani ambaye anatamani jioni ya leo akafunguliwe, sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Ee Mungu uliyeniweka juu ya falme, juu ya mataifa, ili kuvunja, ili kuharibu, ili kuua,
Jina la Yesu, jina la Yesu. Ee Mungu uliyeniweka juu ya mataifa, ili kuvunja, ili kung'oa, na mimi lakini jioni ya leo ninang'oa kila mapando waliyoyapanda ndani yangu,
lakini jioni ya leo ninang'oa kila mapando waliyoyapanda ndani yangu, ikawa ni alama yao ya kunitesa.
alama Ya kunitesa.
Jioni ya leo kila alama iliyowekwa ndani ya mwili wangu ninafuta, ninafuta kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila alama, kila alama leo, leo inafutika.
Jioni ya leo kila alama iliyowekwa ya mwili wangu ninafuta, jina la jina la jina la jina la kila alama, kila alama
Piga kelele kwa Bwana, maana ushindi uko jioni ya leo. Sikiliza, wakati wanafanya hayo maagano yao au wakati wanaweka hizo alama zao, walitoa na sadaka ili kusudi hizo alama ziweze kupata uhai. Bwana Yesu asifiwe. Ili alama zao ziweze kupata uhalali, walienda mbele ya madhabahu yao wakatoa na sadaka, walitoa kafara. Inawezekana walitoa damu ya wanyama.
Yawezekana walitoa damu ya ndege, wengine walitoa fedha na dhahabu, lakini walitoa sadaka, walitoa kafara ili kusudi hayo maagano, hayo mateso, hiyo miungu, hayo majini, hayo mapepo yapate uhalali. Na ndiyo maana kila mwisho wa mwaka wanaenda kuongeza sadaka ili kubusti hiyo madhabahu iendelee kupata nguvu zaidi. Lakini sisi ambao tumefungwa hatutaki kutoa sadaka. Tunapoenda mbele ya madhabahu tunaenda kwa kumtoa, tunaenda tunajua ya kwamba Mungu atafungua hivi hivi. Sikiliza, kila kamba iliyofungwa lazima ujue namna ya kuifungua. Kama walitoa sadaka wakafunga, na sisi tunatoa sadaka ili wafunguliwe mahali palipofungwa kwa sadaka zao, kwa kafara zao, kwa wanyama wao, na sisi tunatoa fedha na dhahabu ili kila maagano yatuachie, kila madhabahu zituachie, kila alama zifutike kwa jina la Yesu. Shika sadaka yako.